Zamani Nakivona Media, karibu tena kwenye uchambuzi mambo mazuri kwelikweli katika kipindi chetu cha Sport Zone. Hapa niko na Mchome, mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Red Card. Nyuma kamera ni Clay. Mchome, mara baada ya mchezo wa jana kumalizika, ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League itasimama kupisha mashindano ya Muungano ambayo yatafanyika pale visiwani Zanzibar. Unaona michuano hii inakwenda kufanyika inaleta tija gani hasa ukizingatia na ratiba ambayo tuko nayo ligi kuu soka Tanzania bara?
Ya, kwanza mimi ni miongoni mwa michuano ambayo naikubali kwa sababu tunashuhudia vipaji vingi hasa ambavyo viko kule visiwani ambapo najua asilimia kubwa ya watu hawafuatilii ligi kuu Zanzibar licha ya kwamba inaonyeshwa, lakini nadhani kwa kutumia michuano hiyo ya Muungano, michuano ya Mapinduzi, ni michuano ambayo pia tunashuhudia vipaji vingine, ukiacha pia kombe la CRDB Bank Federation ambapo pia tunaona timu nyingine nyingi ambazo zinashiriki za madaraja tofauti kwa kushuhudia pia vipaji vyao.
Ndio. CRDB Bank Federation Cup, yeah.
Nadhani hii ni michuano kwangu mimi ni michuano bora pia ambayo napenda kuifuatilia, na Nixon wewe ni shahidi wa hilo. Mimi natazama mechi zote kwenye michuano hiyo kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona, na ndio michuano ambayo tumepata wachezaji ikiwemo Ibrahim Abdullah Bacca mara baada ya Mapinduzi Cup ile ndo amekuja Young Africans.
Yeah. Yes.
Sasa hivi tunazungumzia beki ambaye ni tegemezi pia timu ya taifa na klabu yake pale anazima vizuri. Kwa nini nazungumza hivyo Nixon, kwamba naikubali ni michuano bora? Kwanza ni michuano ambayo inawapa nafasi vijana ambao pia hawapati nafasi katika hivi vilabu ambavyo vinashiriki. Tunajua Simba, Yanga, Azam na Singida ni washiriki kuwakilishi kutoka Tanzania bara.
Yes. Tanzania bara, yes.
Yes, kuna wachezaji wengi ambao hatujawaona katika msimu huu na wengine ambao tumewaona hawajapata hiyo nafasi kubwa kwa sababu tunaizungumzia ligi ambayo kwanza watu wanakimbizana kweli kweli, kila mmoja anahitaji ubingwa kwa maana ya Simba na Yanga. Pressure inakuwa kubwa, kuna baadhi ya wachezaji nafasi yao inakuwa finyu, lakini pia akipewa nafasi anashindwa pia kudeliver kile alichonacho kutokana na pressure ambayo anawekewa.
Uko nayo.
Watu wakienda kwenye hii michuano ya Muungano, utulivu ni hali ya juu, lakini pia nafasi vijana wanapewa, pengine tutakuwa tunaenda kushuhudia vipaji vipya ambavyo hatukuweza kuviona kwa kiasi kikubwa kwenye ligi kuu, wakaenda kushiriki na tukaona kitu bora, pengine wakawa na mchango pia kwenye timu ya taifa. So kwangu mimi ni michuano mizuri, lakini ombi langu na rai yangu kwa waandaaji waiboreshe michuano hii na waitengenezee mvuto. Najua idara hizo zitakuwa zinatengenezwa nyingi kwa ajili ya kuifanya michuano iwe na mvuto pia. Najua kuna vitu vingi ambavyo vinamshawishi mtu kwenda kuitazama michuano hiyo, yaani mtu kusafiri kutoka Tanzania bara kwa maana Dar es Salaam kuelekea Zanzibar.
Kwenda Zanzibar.
Tumeona kwenye dabi namna ambavyo watu walisafiri kwa kiasi kikubwa. Tumeona ile michuano ya kimataifa Simba mechi ya fainali ilivyopelekwa kule. Tumeona namna ambavyo mashabiki walivyosafiri kwa wingi kuelekea kule. Natamani kuona ubora huo unatengenezwa tena kwenye michuano hiyo ili tuweze kuona watu wengi wakisafiri kuelekea visiwani kwenda kushuhudia michuano hii, kwa sababu utakuwa na mvuto pia, jambo ambalo litavutia pia biashara, wawekezaji, kwa maana udhamini kwenye ile michuano, pesa itakuwepo ya kutosha, jambo litakalowafanya pia kadiri misimu inavyozidi kwenda, hata hivi vilabu ambavyo haviweki usiriasi ule kwenye ile michuano, Nixon, nadhani tuelewane hapo, kwa maana ya vile vikosi wanavyovipeleka vijana, tuone pia wakiwa serious kidogo kwenye ile michuano, kwa sababu ya kitita ambacho kinapatikana, mvuto ambao unapatikana pale, pengine hata wakati mwingine tushuhudie timu zikiwa zinatambulisha pia jezi kuelekea michuano mikubwa.
Ndio. Yes, yes.
Yes, kama ambavyo tunaona wanavyofanya kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo natamani kuona uwekezaji mkubwa kwenye kutengeneza mvuto wa hii michuano, jambo ambalo kwa upande wangu sijaliona msimu uliopita, natarajia kuliona msimu huu ili kuifanya basi hii ligi, kwa sababu ni ya muda mfupi, kuipamba na kuifanya yenye muonekano fulani ambao utawavutia wawekezaji, lakini pia mtu hatojutia kutoka alipotoka kuelekea visiwani kwenda kushuhudia mechi ambazo zitalindima.
Umeongelea vizuri sana hapo. Nilikuwa nitaka kuingiza swali hapo japokuwa umelijibu. Nikawa kusema kwamba tumeona ligi kuu, ligi ya Mapinduzi, kama sikosea, iliyomalizika, Simba na Yanga hawakutokea kwenye mashindano yale.
Ndio.
Bila shaka michuano ile ilikosa mvuto kiasi chake. Vimejibu mvuto. Tuende kwenye swali lingine. Mchome, ni mapinduzi ambayo inachezwa kule Simba na Yanga. Nimemsikia Ali Kamwe asubuhi akizungumza na kitu kimoja cha redio, amesema kwamba sisi tunashusha kikosi kizima kule ambacho kinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara.
Sahihi. Sahihi.
Bila shaka Simba nao watafanya hivyo. Na mbeleni mara baada ya mashindano kumalizika kuna dabi ya Kariakoo Simba na Yanga.
Ndio.
Kidogo nipe maneno hapo. Uone kama tutapoteza utamu wa dabi ya Kariakoo kama wachezaji, baadhi ya wachezaji hatuombei kuumia, baadhi ya wachezaji kipata hitilafu kule kwenye mashindano haya.
Hapana Nixon. Na huku kupeleka vijana kwa maana ya under 20 kwa wingi ni pia kuwakosea pia mashabiki. Unajua kule Zanzibar wanakosa mvuto wa ligi kuu, yani utamu wa ligi kuu kwa maana ya kukosa mechi nyingi ambazo zinapigwa kwenye eneo lao. Mechi nyingi zinachezwa Tanzania bara. Na wao wanatamani pia, yani kama mshabiki anatamani kumuona Libasse Gueye, anatamani kumuona Seti Oura, anatamani kumuona Pacome, lakini kama hata watasafiri then watakuwa jukwani, unamkosea. Lakini ukizungumzia mvuto wa dabi, dabi sidhani kama inakosa mvuto wa namna hiyo, kwa maana ya baadhi ya wachezaji kupata hitilafu na majeraha. Majeraha yanatokea hata ligi kuu. Kama utakumbuka dabi iliyopita ni dabi ambayo ilimuumiza Ibrahim Bacca na Dickson Job, lakini mpaka hivi tunavyozungumza watu wanatamani kuona ni kitu gani kinakwenda kutokea, na replacement ya Job tumeiona namna ambavyo amerejea Captain Nondo na anazima kwa uzuri.
Yeah. Dickson Job, yeah.
Sidhani kama hicho ni kitu ambacho tunataka tusizungumze kwa wingi kuwapa hofu, kwa maana hayo majeraha yanatokea muda wowote, hata mazoezini, yes, mtu anaweza akapata hiyo hitilafu kwa maana.
Yes.
Sisi tuombee tu waweke nguvu, wapeleke hivyo vikosi na kuipamba ligi yenyewe, licha ya kwamba uongozi utengeneza au mazingira ya kuifanya ligi iwe na mvuto, lakini wao wenyewe pia wawe nafasi ya mbele kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kuwafanya pia mashabiki wao wafili kwenda kuwatazama.
Asante Mchome.
Asante sana.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, akizungumzia vizuri kwa kweli mashindano ya Muungano ambayo yanakwenda kutimua vumbi hivi karibuni. Simba na Yanga na Azam pamoja na Singida Black Stars wao watakuwa wageni kutoka hapa Tanzania bara kwenda kule Zanzibar kukitimua kweli kweli, kukichukua vumbi kweli kweli. Tegemee mashindano mazuri, tegemee mashindano ambayo yatakuwa na mvuto wa kutosha kweli kweli. Mimi ni Nixon Mwageni, mzee wa Red Card, kama kawaida mwenzangu hapa ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, muite hivyo, utakuwa umefanya jambo la maana kweli kweli. Nyuma kamera ni Clay. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa Nakivona Media. Usisahau kusubscribe, like, comment, share. Jambo la msingi kweli, lakini pia usisahau kutembelea kurasa za Instagram, Facebook, Twitter, tukifahamika kama Nakivona_media. Asante.